Vikao vya uteuzi ya kuelekea uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi vinaendelea, na tarehe kama hizi vikao viko katika level ama hatua ya ngazi ya mkoa, ambapo baada ya ngazi ya mkoa hatua itakayofuata ni vikao vya taifa vya kamati kuu pamoja na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi taifa, ambavyo vinaongozwa na mwenyekiti wake ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ninayo imani kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika vikao hivyo ataenda kuwashangaza Watanzania. Ataenda kuonyesha rangi yake halisi kwamba yeye ni mpenda haki. Yeye pia anapenda watu wanyofu. Yeye pia anapenda watu wanaolishughulisha taifa katika haki, katika ukweli. Na ikumbukwe hivi karibuni na huku mtaani watu wanadhani kwamba Mheshimiwa Rais anawachukia baadhi ya watu wanyofu wakiwemo Luhaga Mpina, Askofu Josephat Gwajima. Mimi hilo huwa naenda kinyume nao kidogo kwamba si kweli, kwamba labda tu inawezekana kwa sababu wapambe ni hatari kuliko kwapa la shetani. Labda ndio wanaomchukia Luhaga Mpina na Josephat Gwajima, lakini sio Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu najua ni mtu wa haki. Na huko tuendako katika vikao hivyo ambavyo anaviongoza, mimi ninayo imani kwamba ataenda kuwashangaza watu wengi sana. Endapo Luhaga Mpina amechukua fomu ya kuomba ridhaa ya kwenda kuwania tena ubunge wa jimbo la Kisesa, ninaamini jina lake litarejeshwa, tofauti na mategemeo ya watu wengine. Mimi nina mategemeo makubwa kwamba jina ama fomu ya Luhaga Mpina itajadiliwa kisawasawa na jina lake pia litarejea katika kuwania nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi kwenda kwenye kura za maoni kama ambavyo utaratibu wa chama hicho umepangwa. Lakini sio huyo tu, ninaamini pia vikao vitakavyoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan vitamrejesha mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima. Wabunge hawa wamekuwa ni moja ya wabunge ambao wamekuwa wakizungumza masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya haki. Neno haki limekuwa gumu kidogo kwa baadhi ya viongozi, lakini hivi karibuni imetokea pia mbunge mwingine ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisema yeye hataki kupendelewa, na akaviomba vyombo vyote vinavyohusika na masuala ya uchaguzi kuto kupendelea mtu yeyote, akijitolea mfano yeye kwamba yeye hataki kupendelewa, anataka haki itendeke kwa sababu wananchi wanafahamu, wananchi wanaona, lakini pia haki huinua taifa. Ni swala la ujasiri kweli kweli kwa nyakati kama hizi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi kusema maneno hayo si jambo dogo, na jamii inajua, sio kwamba jamii haijui, inajua, ila tu kwamba labda haina nafasi ya namna moja ama nyingine kupaza sauti kubwa, lakini jamii inasema. Jamii inasema. Hii jamii si ya watu wajinga, inaona kila kitu kinachoendelea, inaona. Hivyo mimi matumaini yangu ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ataenda kuwa prove wrong watu wengi sana ambao wanadhani kwamba huenda labda jina la Mpina halitarudi, jina la Gwajima halitarudi, endapo lakini kama wamechukua form, kwa sababu mpaka sasa haijajulikana, ingawa inaendelea kusemwa tu kwamba Josephat Gwajima amechukua fomu hiyo ya kuwania nafasi ya ubunge, lakini pia kwamba Luhaga Mpina pia amechukua fomu hiyo ya kuwania nafasi za ubunge, kwamba huenda majina yao yasirejeshwe kwa sababu ya unyofu wao. Mimi sidhani, mimi ninapingana na hoja za mitazamo hiyo mingine kwamba rais labda anawachukia watu hao. Sina uhakika.
Na sidhani, kwa sababu sijapaona mahala popote, sijaona viashiria vya Mheshimiwa Rais kuwachukia Watanzania wenzake, sijaona viashiria vya ubaguzi wa aina yeyote kwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Sijaona. Hivyo matumaini yangu makubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais ataenda kurejesha majina ya watu hawa, yani Luhaga Mpina, Josephat Gwajima na wengine waliotamka maneno ya haki katika taifa letu la Tanzania. Hivyo matumaini yangu ni hayo. Sijui wewe mtazamaji matumaini yako ni yepi katika mtazamo huu. Mimi matumaini yangu ni kwamba vikao vitakavyoenda kuongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, vitawarejesha watu hao wanyofu ambao pia wanazungumza masuala ya kitaifa, wanaifikirisha jamii ya Kitanzania, wanaipa jamii ya Kitanzania vitu ambavyo Watanzania wengi wanaogopa kuvisema, lakini wao hivi karibuni wameamua kusimama kuvisema kwa niaba ya wananchi. Na huo kweli mimi kwangu naona ni uwakilishi mwema wa wananchi, na kweli wanastahili kuitwa wawakilishi wa wananchi badala ya kuwa na viongozi walio wengi ambao wanaitwa wawakilishi wa wananchi, lakini kimsingi sio wawakilishi wa wananchi, ni wawakilishi wa viongozi na vyama vyao. Maslahi ya taifa kwao si kitu, bali wengi wao maslahi ya matumbo yao ni kitu kikubwa kwao. Sasa watu kama hao hawawezi kuwa wawakilishi wema wa wananchi na wasaidizi wazuri wa viongozi wetu. Tuliombee taifa na tuwaombee viongozi waongo ili waache uongo. Tuende katika mstari wa haki, maana haki huinua taifa. Mtazamaji, karibu kwa maoni yako nawe katika comment selection ya hapa Nyikani TV Africa. Asante.